Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yaani Oktoba 30 ni Jumatatu, Blue Monday, tarehe 30 hii hapa hii tuko vizuri kabisa ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yametokea kwa weekend hii. Jumatatu inakuwa ni kama siku yetu ya review, kuangalia vitu ambavyo vimetokea weekend hii yote, lakini tukiangalia pia yale ambayo yanatarajiwa kutokea. Uzuri hii ni wiki ya dabi tumeianza rasmi ambapo inaenda kutamatika Jumapili. Simba na Yanga wanaingia dimbani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi wiki hii yote inakuwa ni wiki ya Simba na Yanga. Tutakuwa na ugeni wa kutosha hapa ndani, mashabiki watakuwepo wa kutosha. Kwa hiyo endelea kukaa karibu na sisi ili uweze kufahamu ni nini ambacho nyinyi mashabiki na wadau wa soka mtakuja kutuambia hapa hapa kupitia PMTV. Lakini mimi nakuitwa Justa Julius, ambapo kwenye Sports Gear leo hii nipo na mzee wa Toronto Juma Shaban pamoja na Raymond Elias Malafiale.
Marafyale.
Uko fresh.
Mzee wa formation tano.
Alhamdulillah.
Mzee wa formation tano.
Vitu vitano vya nguvu. Au tuweke 5 plus 1.
Sawa bwana. 5 plus 1 au 4 plus 1?
5 plus 1, yani zile sita. Wewe unaona tano nyingi. Nataka nimuongezea sita.
Tano nyingi.
Muongeze ya sita ni ipi?
Nitamcheki.
Inawezekana usipate vyote unavyotarajia.
Yote dua, yote heri.
Basi sawa, sisi tuna mengi ya kuzungumza kwenye michezo leo hii, lakini utatazama pia iliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti. Niko na Mwanaspoti, lakini nipo na gazeti la Champion na leo hii tutakuja kuangalia nini wameenda kuandika kuhusiana na dabi, kwa sababu hii ni wiki ya dabi. Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza. Yes, tunaipull gia ya kwanza tukiangalia yaliyotokea weekend hii. Na kule Ulaya kulikuwa kuna dabi pia, Manchester derby ambayo imepigika weekend hii na
Ilikuwa
Ulikuwa msiba.
msiba wa nani tena?
Msiba goli tatu ule, kwa sababu ukiangalia sio kawaida, kwa sababu wamepata maumivu sehemu mbili, kwa sababu wakiangalia walikuwa na msiba wa legend wao Sir Bob Charlton, walikuwa hapo kwenye maazimisho, hawajakaa sana vizuri, wanakutana tena na kipigo kizito, kwa hiyo bado hawajakaa vizuri zaidi.
Kawaida. Na kipigo. Lakini sio story Manchester City kuifunga Manchester United.
Ndio nilikuwa nataka nimuulize
Kila mtu alikuwa na
Sio story.
yaani wachezaji wa Man U wanaenda kwenye ile mechi wanajua sisi tushakandwa.
expect hicho.
Inawezekana wachezaji, lakini kwa watu wa nje zaidi, kwa sababu ukisikiza interview ya Wayne Rooney anakuambia kwamba mafanikio ya Manchester City kwa misimu ya hivi karibuni hayaakisi chochote kutokana na kile ambacho United tayari wameshafanyaje kwenda kukitengeneza. Anaamini nyekundu itabaki kuwa nyekundu na blue itabaki kuwa blue. Kwa hiyo karata yake kwa asilimia kubwa alikuwa kaiwekeza Manchester United.
Alikuwa kaweka Man United. Okay, sawa. Lakini kama uliitumia weekend hii vizuri, basi naamini wiki hii inakuwa nzuri kwako kupitia PMBet, kwani pikipiki yako basi itakuwa pale tayari, ipo pale nafasi ya kwanza, na draw huwa inatoka Jumatatu. Kila Jumatatu ndo draw ya Royal Sports huwa inatoka kwa yule mshindi wa kwanza ambaye amejikusanyia alama nyingi zaidi kwa wiki husika, anaondoka na pikipiki. Lakini kuanzia mshindi wa pili mpaka wa tano akiondoka na simu, na mshindi wa sita mpaka 100 wakiondoka na pesa taslim kutoka kwa PMBet. Lakini bado hujachelewa. Wiki imeisha, tunaanza wiki nyingine, tunaenda kuitafuta wiki ya dabi sasa. Kwa hiyo endelea kutengeneza mikeka yako, endelea kubashiri sana, uhakikishe kila siku wewe unaondoka na points za kutosha, ili tunapofunga wiki basi yule mwenye alama nyingi na uwe wewe sasa uweze kuondoka na pikipiki kutoka kwa PMBet.
Huwezi jua wakati unaenda uwanjani ukaenda na pikipiki yako, sababu watu 60,000 tunapotokaga pale usafiri unakuwa changamoto.
Wewe.
Kwa kama utapata usafiri wako itakuwa ni jambo ambalo litakalokupa urahisi zaidi.
Kwa kweli, au pengine unatoka wakati upo uwanjani unapigiwa simu, bwana umeshinda pikipiki, uko wapi? Nipo uwanjani hapa, nileteeni. Si tayari umerahisishiwa mama. Basi sawa, tuanze kutazama ambayo yanatarajiwa kutokea wiki hii hapa, wiki ya dabi. Sasa hivi tunaizungumza Simba na Yanga, na hata ukitazama tu sura ya magazeti yetu it's all about Simba na Yanga, kuonyesha kwamba ile wiki ndo imeanza. Mwanaspoti leo amesema kama ni hivi sasa itakuwaje? Kama ni hivi sasa itakuwaje?
Itakuwaje?
Wamesema rekodi za ibeba Simba, lakini dakika 180 zinambeba Gamondi. Yaani kama ni hivi sasa itakuwaje? Rekodi zinaibeba Simba huku dakika 180 zinambeba Gamondi.
Mbeba Simba.
Rekodi kwa maana kwamba Robertinho dhidi ya Yanga, si ndio? Kwa sababu hapa tunaizungumza Robertinho, tunamzungumza Robertinho, tunaizungumza na Simba. Alafu tunakuja kuimatch pamoja na Yanga. Ukiangalia kwamba Yanga hawana historia nzuri wanapokutana na Robertinho. Ukiangalia akiwa Rwanda kule akiwa na APR kwenye michezo ya home and away hajaweza kufanikiwa Yanga kuweza kupata matokeo dhidi ya Robertinho. Akiwa pia na Vipers, Robertinho pia alifanikiwa kuweza kupata matokeo dhidi ya Yanga. Na hata ukitizama pia katika huu msimu kwenye mechi mbili, mechi ya kwanza dhidi ya Ligi anapata ushindi wa magoli 2-0, na mechi ya pili pia kwenye upande wa kombe la Ngao ya Jamii pia Robertinho aliweza kwenda kuchukua taji mbele ya Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia kihistoria kwamba Robertinho amekuwa na matokeo mazuri sana pindi anapokutana na Young Africans, lakini kinachotizamwa zaidi kwenye upande wa hii mechi ni quality ya wachezaji. Timu gani ambayo itakao kuwa na quality player ndio ambayo itakaweza kufanyaje, itakaweza zaidi kuweza kuamua matokeo. Ni timu gani ambayo inaweza ikaenda moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kupata zile alama tatu. Ukiangalia hata mechi zao za mwisho unaona kwamba kila mwalimu alikuwa anahitaji zaidi kuweza kupata matokeo kwa ajili ya kwenda kutengeneza morali kwa upande wa mechi inayofuata, lakini kuna baadhi ya key players ambao walimu waliamua kwenda kuwapumzisha wasiwe sehemu ya michezo ya mwisho kwa ajili pia ya mechi muhimu. Ukiangalia Fabrice Ngoma alipumzishwa kwa sababu kacheza mechi nyingi back to back. Ukiangalia pia Khalid Aucho alipumzishwa japo kwa alikuwa na kadi ya njano, kwa mwalimu aliona akimchezesha dhidi ya Singida anaweza akariski akapata kadi nyingine ikampelekea kuweza kukosa mchezo ujao ambao unaofuata dhidi ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo imekuwa na tension kubwa sana kuelekea kwenye upande wa hiyo tarehe 5. Tumemwona pia Miguel Gamondi siku ya Jumamosi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya EF, alikuwa ni sehemu pia ya mashuhuda wa ule mchezo kwa sababu amekuwa akijaribu kuwafuatilia Simba kwa ukaribu kwa kuangalia kwamba namna gani ambavyo atasitisha huu mwiko wa kwenda kuwafunga kwenye michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo ukiangalia alikuwepo kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, mechi ya Simba dhidi ya EF, kuangalia namna gani vipi ambavyo anaweza akawahendo na kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kupata matokeo.
Na hilo unaona linaweza kuwezekana kwa Gamondi kuweza kuizuia Simba, kuzuia ule utawala ambao amejitengenezea Robertinho pale anapoenda kukutana na Yanga, right?
Yeah, inawezekana. Wanasema kwenye mpira wa miguu obvious kuna matokeo matatu na wanaume 22 wanapokuwa uwanjani lolote inaweza kuwezekana. Kwa hiyo nafikiri Gamondi anatumia fursa hiyo kuweza kujua mpinzani wake anatumia mbinu gani. Ametizama mechi ya kimataifa ambapo Simba inasemekana inapokuwa kimataifa inakuwa bora zaidi kuliko inapokuwa ikicheza kwenye ligi, inakuwa ni Simba ya tofauti, of which alikuwepo kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, lakini pia amekuja kuitazama kwenye mechi ya EF ambayo ni mechi ya local, yani ni mechi ya hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri amepata testi mbili tofauti za aina ya Simba wawili tofauti, na anaweza akatumia katika kama moja ya vitu ambavyo anaenda kuvitumia katika mchezo huu. Na nikukumbushe tu hao wote ni wa Amerika Kusini, mmoja ni Argentina, mmoja ni Brazil.
Mwingine Brazil.
Kwa hiyo kuna vita kubwa sana ya kimbinu, na huko nje Brazil na Argentina ndio timu kubwa ukizungumzia Amerika Kusini huko, na ni mahasimu wakubwa, japokuwa msimu uliopita Argentina ndio ametoa kombe la dunia na Brazil kuna muda mrefu hajachukua kombe la dunia.
Masimu.
Kwa hiyo hii inaenda kuwa factor pia kwenda kumpa hapa and Gamondi, itabaki kuwa hivyo, lakini
Kwa hiyo the same pia hata huko, kwa sababu huko kuna mtu mwenye fahamu na kuna mtu mwenye historia.
mwenye historia. Kwa hiyo unaona kaona hii vita haijaanzia hapa tu.
Yeah.
Yaani kuna vitu ambavyo vinaipaisha na kufanya kuwa moja kati ya mechi kubwa sana. Na nikukumbushe tu Jusa, hii ndio mechi ambayo mtu unayemheshimu unaweza ukamvunjia heshima kutokana na kitu atakachokiongea, kutokana na matokeo yanayopatikana kwenye hii mechi au kuelekea katika hii mechi. Alizungumza rafiki yangu mmoja, alisema hii ndio mechi ambayo mtoto wa darasa la pili huwa anawaza sana anachokiwaza profesa. Yaani kuna muda mnazungumza lugha moja na profesa na mtu mnaelewana, kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu ambayo inakuwa inapewa thamani hiyo na ukubwa hiyo, na mara nyingi inasemekana huwa inaamua fate ya season katika season itaendeleaje katika mechi zinazofuata.
Na mnaelewana. Okay. Okay. Inaamua fate ya season.
Yeah, kwangu nafikiri mechi hii inaweza kuwa moja kati ya mechi ambazo zinaamua fate ya season. Nani anaweza kaenda kutoa NBC Premier League msimu huu?
Pressure naiona kubwa kwa upande wa Yanga zaidi.
Yeah, mbona kama hutaki?
Hamna.
Kwangu nafikiri, kwangu naamini hivyo kwa sababu naamini ili uwe bingwa kwanza inabidi wafunge watu ambao unashindania nao ubingwa.
Ambao ni opponent wako.
Yeah, ambao unahisi wanaweza kukupa challenge, of which Simba na Yanga ni watu ambao wote wanaiwania ndio hii. Kwa hiyo mtu anaweza kaibuka hivyo na kuwa amepiga hatua walau moja mbele.
Lakini Simba alishaifunga Yanga alafu Yanga ikachukua ubingwa.
Inategemeana.
Inatokea. Sio kwamba ukimfunga ndo uhakika.
Yeah.
No, lakini unakuwa umempunguza nguvu, umenyakua point 3 kutoka kwa mpinzani wako, unaongoza katika kapu lako. Utakapoenda kufeli huko mikoani au wapi, hiyo utajijua wewe. Lakini kitu cha kwanza unahakikisha yule unayeshindana naye unanyakua alama 3 kutoka katika kapu lake.
Tayari umezichukua. Okay.
Pointi moja kwamba kwa sababu ni mechi ambayo mimi naiona Yanga wataingia na pressure kubwa sana kuliko Simba, kwa sababu Simba hajapoteza mchezo wote, na maana hata kama itokea Simba atapoteza bado hakutokuwa na pressure kubwa kwa upande wa wachezaji, hata kwa upande wa mwalimu. Lakini kwa upande wa Yanga ni mechi ambayo itakuwa na pressure kwa kuanzia kwa upande wa viongozi, benchi la ufundi, mashabiki, mpaka kwa upande wa wachezaji.
Hivi hapa nani ana pressure zaidi? Mnajua Yanga yupo na alama 3 nyuma ya Simba.
Yeah.
Kwa nani anaingia na pressure? Ni huyo ambaye anazitaka hizi tatu kwa nguvu ili niweze kulevel kufidia zile tatu ambazo tayari nimeshazidondosha wakati huyu mwenzangu yeye anazo. Au Simba ambaye ataingia kwamba okay, tayari huyu amedondosha alama 3. Kwa mimi cha kufanya niongeze ili gap liongeze liwe 6.
Yeah. Point 6.
Yusta, dabi yani hata mmoja angekuwa anaburuza mkia, mwingine anaongoza ligi. Pressure, yani huwezi ukaepuka pressure.
It's always there.
Yani pressure ipo, yani ipo kuanzia kwa viongozi mpaka wale market manager, yani pressure haiepukiki katika game ya dabi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho timu zote zitaingia na pressure na kila mtu anataka kumuonesha mwenzake kwamba okay, umekuwa ukijimba kwamba yeye ni bora sana, kutana na mimi. Msimu uliopita Young Africans walijimba kuwa bora, lakini wakakutana na bao la mapema la Inonga, lakini pia mkandaji Kibu alikuja kuwakanda na Simba ikaibuka na ushindi wa bao 2-0. Msimu huu wanataka kuprove kwamba ile ilikuwa ni fluke, na Simba anataka kuonesha kwamba haikuwa fluke, mimi wewe na kumudu.
Mimi ni mbabe wako.
Young Africans yeye anatanabaisha kwamba okay, katika timu ambayo nimeifunga mara nyingi zaidi katika ligi ya Tanzania bara ni klabu ya Simba. Simba anamwambia okay, katika misimu hii mimi nimekuwa nakikukanda kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ambayo pressure haiepukiki, na naamini inaenda kuwa mechi moja kati ya mechi bora, japo imekuwa ikitunyima sana raha ambayo sisi tumekuwa tukiitarajia.
Okay.
Na mimi napendaga kuona mpira, unajua watu wanaenda kuangalia magoli obvious, watu wanaenda kutazama tactics, mbinu, wamekuwa ni wachache sana. Lakini ukiangalia katika mechi 7 za mwisho za dabi unakuta yani goli nyingi ni zile
Recent ya magoli hakuna.
1-1.
goli mbili ambazo alishinda Simba msimu uliopita, lakini hizo 6 zilizopita 1-0, 0-0, 1.
Goli mbili ya 1-1, 0-0, 1-0.
Yanga kashinda mara mbili, ameshinda zote 1-0, 1-0, ambao mara mwisho alishinda 2021. Klabu ya Simba ushindi wake mkubwa ndio 2-0 msimu uliopita, lakini zilizobaki zote sare ya 1-1 na sare ya 0-0.
Yaani kiufupi ukianzia kwenye mechi ya FA Simba aloshinda goli 4-1. Kuanzia pale Simba hakuwahi tena kupata matokeo dhidi ya Yanga. Na mechi mara nyingi tumeshuhudia kwenye misimu minne hivi karibuni, mechi ya duru la kwanza kati ya Simba au Yanga wamekuwa wakitoka sare. Either inategemeana sare ya 1-1 au sare ya 0-0.
0-0.
Kwa hiyo ukiangalia Simba kwenye mechi ambayo kashinda mara ya mwisho ya ligi alikuwa anaingia kwenye rekodi kwamba hajapata matokeo katika misimu minne dhidi ya Young Africans. Lakini nadhani Yanga alifungwa pia kwa fakta nyingi, ikiwepo pia katika hali kubwa sana au kujiamini kwenye ile mechi, na walikuwa wanaenda wakijua kwamba kivyovyote iweje lazima enda wakapata matokeo dhidi ya Simba. Simba walikubali wakaupokea kwamba wao ni wadogo dhidi ya Yanga kutokana na ubora wa kikosi ambacho walichokuwa nacho Yanga kwa msimu uliopita. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya wachezaji kwenda kuvuja jasho zaidi kuelekea kwenye upande wa zile dakika 90. Kwa hiyo nachokiona kwa upande wa Yanga, wataingia wakiwa na tension kubwa sana, wakifikiria matokeo ya mechi mbili zilizopita, mechi ya ligi ya 2-0 na mechi ya FA ambayo walienda kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo inawezekana ikawa imewapa alarm kwamba ni muda sasa wenyewe kufanyaje, kwenda kupambana. Na hata ukiangalia safari yao imeanza dhidi ya Azam. Ukiangalia video za behind the scene, rais wa klabu ya Yanga alikuwa anawaambia wachezaji kama tunahitaji ubingwa inabidi tuanzie kwenye mechi hii ya Azam. Kama tutamfunga Azam, tutamfunga Singida, tutamfunga na Simba, ina maana tunaenda kujitengenezea mazingira mazuri ya ubingwa. Lakini kama Yanga atapoteza mechi dhidi ya Simba, ina maana atakuwa kashaanza kujitengenezea mazingira mabaya sana. Ukiangalia msimu wa mwaka juzi Yanga alimaliza ligi pasipo kuweza kupoteza mchezo wote ule, lakini hata msimu uliopita Yanga amemaliza ligi akiwa akapoteza mechi mbili tu. Sasa hivi Yanga ana mechi 7. Kwenye mechi 7 tayari kashapoteza mechi moja. It means kwamba kwenye mechi ya 8 nao akienda kupoteza, unaiona ni Yanga ambao kwenye msimu huu, kwenye misimu mitatu, huu ni msimu wa tatu, wanaenda kupoteza mechi nyingi zaidi Kwenye mechi chache ambazo wamefanyaje, wamecheza. Msimu uliopita wamefungwa mechi moja, ilikuwa ni mwezi wa 12 dhidi ya EF. Kwa hiyo inawezekana ikawatengenezea mazingira magumu na pressure kubwa.
Hivi tukirudi mechi tatu nyuma, tusiende mbali sana, Simba na Yanga, turudi tu mechi tatu za hivi karibuni ambazo wamecheza, nani amekuwa kwenye form nzuri zaidi?
Simba, sababu Simba alishinda 2-0, walikuja walitoka sare ya 1-1, ikaja sare ya 0-0, ndio inakuja 2021 ambapo klabu ya Young Africans iliibuka.
Simba. Achana na Simba na Yanga wenyewe kwa wenyewe, yaani mechi za kwenye ligi, kwenye mashindano tofauti tofauti. Kwa mfano Simba si wametoka kucheza na Al Ahly, wametoka sare kwenye michezo yao, si ndio?
Yeah. Yote miwili ya
Kila mmoja amekuwa bora.
Alafu wamekutana na IF pia,
Yeah.
kashinda 2-1.
wakakutana na IF wakashinda. The same kwa Yanga pia, naye tuangalie michezo yake hii mitatu, ni nani yupo kwenye form bora zaidi yani kwa kipindi hiki,
Mitatu.
Yaani hapo yani fomu ya kupata matokeo au fomu mpaka wanavyocheza, yani
judging kwa hiyo michezo mitatu ya mwisho ambayo wamecheza, kuanzia wanavyocheza mpaka kwenye kupata matokeo.
kwangu naweza nikasema klabu ya Young Africans, japokuwa imeshapoteza mchezo mmoja kwenye ligi, lakini
Kabla Young Africans.
Binafsi mimi naweza nikasema klabu ya Simba, japo ukiangalia kwenye hii michezo mitatu hivi karibuni, mchezo pekee ambao wamepata alama tatu ni mchezo mmoja dhidi ya EF, lakini ukiangalia mechi mbili, mechi ya Al Ahly ya hapa Benjamin Mkapa na mechi ya pili dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri, unaona kwamba mwalimu kuna kitu ambacho alichokuwa anakihitaji zaidi kwenye upande wa timu ambacho kwa asilimia kubwa kama vile ameenda kufanyaje kwenda kukipata. Mechi ya Al Ahly inawezekana Robertinho imempa vitu vingi sana ambavyo pengine kama kusingekuwa kuna hiyo mechi mpaka leo angekuwa na struggle, especially katika namna ya kuweza kuchagua machaguo kwenye baadhi ya sekta, kama kwenye idara ya kiungo ambapo bado alikuwa anapata wakati mgumu, mchezaji yupi ambaye anaweza akamechi na mchezaji mwingine wakatengeneza defense yao kuwa ipitiki kirahisi, na yeye pia ameliona hilo akimtumia Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma, bado timu imekuwa na uwiano mzuri, imekuwa pia inatengeneza pia balance nzuri ya timu. Lakini naamini pia kuiona hii pacha ya Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté kwenye mechi ijayo dhidi ya Yanga. Cha kwanza mwenye nafasi pekee alikuwa ni Fabrice Ngoma. Sadio Kanouté alikuwa benchi. Kwenye hizi mechi mbili tatu zote amefanikiwa kuweza kufunga. Amefunga mechi ya kwanza ya Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly goli la kichwa, akafunga mechi ya pili Misri dhidi ya Al Ahly, na akafunga pia mechi ya tatu dhidi ya EF. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wanakupa ubora sehemu mbili, kwamba ana uwezo wa kutengeneza balance nzuri kwenye upande wa timu, lakini pia ana uwezo wa kufunga, kitu ambacho haukipati kwa upande wa Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin atakutengenezea tu shape nzuri ya eneo la kiungo, lakini kwenye issue ya kuchangia kwenye mchango wa magoli bado itakuwa ni changamoto.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda mwalimu anahitaji zaidi.
Juma, Simba imeconcede magoli mangapi kwenye hizo mechi tatu mpaka sasa hivi?
Wameconcede
Ameconcede mawili dhidi ya Al Ahly nyumbani, ka concede away goli moja, dhidi ya EF ka concede goli.
magoli ugenini goli la tatu na mechi ya EF goli moja pia.
Simba katika michezo 10 ambayo imecheza katika mashindano yote imeconcede magoli 11 katika michezo 10, magoli 11 ambao ni timu ina wastani wa kuruhusu takriban goli katika kila mchezo.
Yeah.
Haijalishi opponent wa aina gani anayekutana naye. Imekutana na Mtibwa Sugar, concede goli 2.
Goli mbili.
Kutana na EF concede goli 1. Imekutana timu pekee ambayo haijamfunga Simba ni nafikiri ni Dodoma na Coastal Union, lakini vilabu vyote vimekuwa na uwezo wa kuifungua defense ya Simba kupachika mabao.
Dodoma na Coast.
Huoni kwamba hii inaweza ikawa ni tatizo katika dabi hii ambayo Yanga inaonekana katika fomu nzuri zaidi ya kuscore magoli? Wamefunga magoli 20 mpaka sasa hivi, Simba ikiwa imefunga mabao 16.
Kuna kitu kimoja ambacho nacho kijaribu kuweza kukitizama. Of course Yanga wamekuwa na safu bora ulinzi, na hata mwalimu anapofanya rotation bado unaona kumekuwa kuna chemistry nzuri. Akicheza Baka na Mwamnyeto unaona iko sawa, akicheza Mwamnyeto na Dickson Job bado unaiona iko sawa.
Iko sawa.
Tofauti na kwa upande wa Simba. Ukiichunguza Simba kiuhalisia tangu aumie Henock Inonga, si ndio? Kukatengenezwa pacha ya Kennedy Juma pamoja na Shemalon Fondo. Wamekuwa ni wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye mechi za hivi karibuni, lakini baada ya kuweza kurejea kwa upande wa Henock Inonga, timu imeconcede magoli mengi sana, umeelewa? Kwa hiyo bado kumekuwa kuna changamoto, kitu ambacho Robertinho anatakiwa alifanyie sana kazi, kwa sababu tunaamini kitu kimoja, ili uweze kubeba mataji lazima uwe na safu bora ya ulinzi, lakini kama utahitaji kuweza kufunga magoli mengi utakuwa na safu bora tu ya ushambuliaji, kitu ambacho Yanga bado anacho.
Wana safu bora ya ulinzi, lakini wana safu bora pia ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Lakini kitu ambacho
Kupitia hiyo ina maana Juma, unaamini Young Africans anaweza akachukua ubingwa? Sababu umezungumzia swala wanatakiwa uwe na defense nzuri, of which Young Africans yanayo, safu nzuri ya kupachika mabao, of which klabu ya Young
Yuko ya yuko bora sasa
anacho
Africans inayo.
hivi.
Klabu ya Simba umesema ina struggle. Ina maana mpaka sasa hivi kwa timu ambayo umeziona sasa hivi unaamini kwamba klabu ya Young Africans inaweza akachukua ubingwa kwa mpaka sasa
Wana nafasi.
itakuwa Yanga watakuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa ikitokea kwamba watashinda kwenye mechi dhidi ya Simba, kwa sababu cha kwanza anachojaribu kukiona wapunguze kwanza lile gap la point 3,
hivi?
Okay.
lakini kama atafungwa gap likawa la point 6, ina maana tayari ni changamoto. Ukiangalia kwenye misimu ya hivi karibuni, bingwa yote wa Tanzania hajapoteza zaidi ya mechi 3. Aidha katoka sare, kapoteza mechi 2, katoka sare labda michezo mitatu.
Unaamini inaenda kuwa mechi ile zile zile tulizozoea, okay, bila bila, moja moja, au msimu huu kuna kitu cha tofauti kutokana na hizi rekodi? Hii inaruhusu magoli mengi, hii inafunga magoli mengi, na Simba sio kwamba inaruhusu magoli mengi, na yenyewe kwenye kufunga sio kwamba ni wavivu kiasi hicho, wamepachika zaidi ya mabao 15 kwenye ligi.
Na sasa hivi nalo mabosi wanalingana. Baleke 6 na Aziz Ki 6.
Aziz Ki 6,
6. Bado kutakuwa kunaleta ushindani mzuri, kwa sababu ni mechi ambayo nitaiona itakuwa na focus sana kwenye kufungua njia za kuweza kufunga. Umezungumza kitu kimoja kwamba kuna wachezaji wawili ambao wanaongoza kwa magoli mpaka sasa hivi. Stephane Aziz Ki ana magoli 6, Jean Baleke ana magoli 6, anayefuatia pale kuna Maxi Mpia Nzengeli ambaye pia ana magoli 5.
Jean Opto 5.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni mechi ambayo kila mmoja nitamuona akitamani zaidi kufunga kumzidi mwenzake. Na hata ukiangalia kwenye mechi ya EF, Jean Baleke alikuwa na usubutu sana kutamani kufunga magoli mengi kuhakikisha kwamba anaenda kutengeneza utofauti kati yake pamoja na Stephane Aziz Ki.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi ambayo sitarajii kama itakuwa ina sare kwa msimu huu.
Sawa, check.
Magoli mengi au machache?
Magoli yatakuwa mengi zaidi. Yaani naona inawezekana ikawa 2-1 au 3-2, inaweza ikaenda huko.
Sio bila bila, sio moja moja.
Sioni kwenye bila
Lakini anything can happen nini. Derby is very unpredictable. Yaani derby inakuwaga na kitu chake.
Unataka nikupe correct score ni?
Unipe kwa score.
Uweke PMBet pale. Correct score.
Wewe. Wewe.
Muulize Alex, Alex ana utajiri. Alex ana utajiri PMBet wiki iliyopita nimempa mkeka hapo.
Kweli?
Timu 21.
Timu 21
za wiki nzima.
Timu 21.
umemtengenezea.
Za wiki nzima.
Nilisikia mnaongea nao nasema bwana mkeka unaenda mpaka wiki ijayo ndo huo.
Imebakia timu moja inacheza weekend ijayo.
Ndio imebakia moja.
Yaani tulijichanganya kwenye tarehe. Ila PMBet uzuri mkeka
Sawa bwana.
Kwa zote zile 20 tayari.
bado upo tayari. Yaani bado timu hii moja.
Imebakia moja. Sawa, Champion leo ameandika Gamondi amfanyia umafia mzito Robertinho, awatengea Simba siku maalum za mauaji. Anasema agundua mbinu zake akesha akizisoma.
Unaweza ukasoma afu ukasomwa wewe.
Gamondi huyo. We.
Yaani dabi unajua ndio maana ikaitwa dabi. Wanakuambia dabi, yaani there is something about football is not football. Yaani kwenye mpira kuna kitu sio mpira ila kinahusu mpira.
Yeah.
Na ndio kitu ambacho huwa kinatokea kwenye dabi. Dabi ni inawezekana ukawa bora sana lakini kwenye dabi ukaenda ukaadhirika.
Ukapoteza kweli.
Na inawezekana ukawa unayumba sana lakini kwenye dabi ikawa ndo unaenda kupata, unaenda kuonesha kwamba okay, I'm back
Yeah.
Yanga wamekuwa na tatizo kwenye safu ya ushambuliaji, si ndio? Wana Mampu sasa hivi. Kuna Aziz Ki, kuna Pacome pamoja na Maxi. Azizi na Maxi mpaka sasa hivi wana goli 11. Ukiongeza na goli 3 za Pacome zinakuwa ni goli 14. Hawa ni wachezaji watatu ambao wamechangia goli 14 kwenye huu msimu, kwenye hizi mechi 7, kwenye upande wa zile goli 20.
kwenye goli 20.
Ukiangalia mechi ya mwisho Pacome ametoka akiwa anachechemea, Aziz Ki naye ametoka akiwa anachechemea.
Anachechemea pia.
Mpaka sasa hivi bado hatujapata taarifa kwamba
Daktari alisema Pacome yuko sawa tayari.
yuko sawa. Kwa hiyo inawezekana tusiuone ule ufiti wao kwa 100% kwenye mechi inayofuata, nayo ikawa ni changamoto kwa
Alisema Pacome yuko sawa.
Kaka, kaka, kaka.
upande wa timu yao. Au kama ilikuwa mind game sawa.
Pale yani wale pale wanapigaga simu hadi wa babu. Yaani hadi babu anapigiwa simu. Mimi ndo dabi. Yaani pale hadi babu anapigiwa simu kwamba hakikisha mjukuu wetu anacheza kwenye mechi ya dabi.
Wow. Kabisa. Champion leo amesema pia Brazil atuma kombora zito Yanga. Awaonya mapema, amwachie Kibu msala mzima.
Mkandaji.
Wamesema pia mkandaji.
Siseme Kibu, sema tu Kibu D, Kibu Denga ama vitamin Kibu, wenyewe wanamuita vitamin Kibu.
Wamesema kuelekea Kariakoo Derby, Aziz Ki Pacome wazua hofu Yanga. I think ni hizo issue za
Hiyo issue ya za injuries.
Sasa
injury, yeah. Lakini wamesema pia kisa Aziz Ki, Robertinho afanya kikao na Inonga Shemaloni.
hivi haiwezekani kama mind games eh?
Inawezekana lolote inaweza ikatokea.
Mind game kufanyaje?
Kwamba okay,
Kwamba watoke wanachechemea. Kuna mechi moja ya Chelsea dhidi ya Manchester United pia. Eden Hazard zilitoka taarifa kaumia hatakuwa sehemu ya kikosi pamoja na Willian. Lakini wakati watu wanaelekea kwenye mazoezi ya kupasha misuli joto, waliona wale mabwana wakipasha, na wale ndo walienda kwenda kuiamua mechi kati ya Chelsea dhidi ya Manchester United. Kwa hiyo inawezekana Gamondi naye ameingia kwenye huo mfumo kwa bwana, sikilizeni, mtacheza mpaka dakika fulani hivi, kuna ishara ambazo nitakazowafanyia, mtajifanya mmefanyaje, mmeumia kwa ajili ya kwenda
au kuna ile mastaa, unajua mastaa kuna muda tu hapendagi kufanyiwa sub.
ya
Anaamini mi ili nionekane nimeumia ndo nimefanyiwa sub. Sio kwamba nimefanyiwa sub kwamba labda mwalimu kaona nimeshuka kiwango, sijafanya kile ninachokitaka.
kwa kupenda mimi
Kuna ile muda nataka kufanyia sub, najifanya kama nimeumia ili kutengeneza tu scenario ya tofauti.
Kutengeneza ile kwamba huyu ametoka kwa sababu ameumia.
Kwa mi siamini sana kama Aziz Ki pamoja na Pacome wako na majeraha serious ambao wanaweza ka keep out of the derby.
Sawa, basi sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye gia yetu ya kwanza leo hii, na moja kwa moja basi tunaenda kuangalia ambayo yamejiri kwenye gia nambari 2. Ya, bado tuko na Sports Gear, bado tupo ndani ya PMTV, bado tuko na PM Bet ambao kwa sasa wanakutangazia promotion ya Royal Win ambapo huko magari yanatoka kila siku pamoja na zile simu janja za mkononi. Kwa michezo ya kasino, kwa wewe ambaye ni mtaalamu wa kucheza ile michezo ya kasino. Alafu actually michezo ya kasino ina utaalamu wote. Ni wewe tu na pesa yako unakaa pale ni spin. Ni wewe tu na bahati yako sasa hapo. Mwenye bahati anaondoka na kitu. Lakini mbali na ile pesa ambayo unaondoka nayo kwenye ile michezo yote ya kasino, unaingia pia kwenye draw ya kushindania Nissan Dualis, kushindania Toyota IST pamoja na simu.
Ndio.
Hii draw inafanyika kila siku na saa 4 asubuhi mshindi anatangazwa kila siku iendayo kwa Mungu. Jamani, nasisitiza ni kila siku.
siku.
Siku iendayo kwa Mungu.
Ni wewe tu kucheza kwa tiketi moja shilingi 500 kwenye kila spin ambayo unakuwa unacheza kwenye mchezo wote ule wa kasino ndani ya PM Bet. Endelea basi kujisajili na kucheza michezo hiyo ya kasino ili uweze kuibuka na ushindi huu kutoka kwenye promotion ya Royal Win. Na bado nipo na magazeti ya kimichezo, niko na Mwanaspoti pamoja na Champion, tukiangalia sasa pia kurasa za nyuma ambazo umeandika kuhusiana na taarifa za kimataifa. Weekend hii kulikuwa kuna dabi za kutosha zimepigika.
Mechi kubwa sana.
Na Barcelona na Real Madrid, El Clasico fulani hivi tumeitazama kwa siku ya Jumamosi, na Real Madrid ikaondoka na matokeo kwenye mchezo ule. The same pia tukaija kuitazama pia Manchester United na Manchester City ambapo Man City akaondoka na goli 3 na alama 3 kwenye ule mchezo, goli 3-0. Tuanze kwa Manchester Derby. Unacheka nini leo? Umecheka nini?
Nimefurahi, nimefurahi.
Umefurahi nini? Kufungwa?
Unajua nimeiangalia Manchester United na nimeiangalia Manchester City. Nimeona ni timu ambazo zipo, yani wanacheza tu ligi moja ila hapo dunia tofauti sana katika kiuwezo, yani kila kitu. Sababu Manchester City nikukumbushe inamkosa Kevin De Bruyne ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya bora sana ndani ya Manchester City. Msimu uliopita tu katoa assist zaidi ya 15, akichangia magoli zaidi ya magoli 4 nafikiri kwenye ligi. Inamkosa mtu kama huyo na inaenda kwenye dabi inafanya vizuri na inaibuka na magoli 3. Nikukumbushe pia Erling Haaland alikuwa anafunga magoli mengi ambayo yanatoka katika miguu ya Kevin De Bruyne. Watu walihisi jana inaweza kuwa tofauti, lakini Manchester United akaenda kupoteza, na hii inaonyesha ni kwa nini timu inahitaji kutengeneza structure badala ya kutegemea mtu. Manchester City angekuwa anamtegemea mtu mmoja, sasa hivi tungeona ni moja kati ya timu ambayo ina struggle kiasi kikubwa. Pep Guardiola ameenda ametengeneza structure, muundo wa timu inavyotakiwa kucheza, ambao wacheza acheze yoyote wanaelewana. Wewe unataka kuniambia kwamba John Stones ni kiungo bora kuliko Sofyan Amrabat? John Stones ambaye ni center back anatumika kama midfield, lakini ni structure ambayo Pep Guardiola ameamua kuitengeneza na kila mchezaji amemuuzia kwamba hii structure yetu tunacheza hivi, na wachezaji wamenunua na wakifika uwanjani wanatoa 110. Ndio hicho kitu ambacho kimeenda kuleta utofauti mkubwa. Manchester United inategemea zaidi individual brilliance za wachezaji.
Yeah.
Bado kocha hajajipata kutengeneza structure ambayo inaweza ikaleta matokeo chanya. Ni individual brilliance zimekuwa zikisaidia Manchester United haswa msimu huu, magoli ya kina Dalot, magoli ya kina Maguire.
Au ni mabadiliko haya ya Wachezaji ambao wameingia kwa msimu huu ndio ambao
Yani sio msimu, yani bado Erik ten Hag hajatengeneza structure, bado anategemea zaidi individual brilliance za wachezaji, anaingiza mbinu zake taratibu. Kuna muda unaanza kuona okay, mbona kama wanaelewa wachezaji, lakini kuna muda wanakuwa disorganized kabisa.
kuna kitu wanakiliona,
Kwa nafikiri bado anahitaji muda kufanya yale anatakiwa kuyafanya, lakini pia kuna makosa ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiyafanya kwenye squad selection, mimi naamini, lakini pia naamini pia kuna watu ambao kuwatoa ni kama anakuwa na kigugumizi kuwatoa baadhi ya wachezaji. Alivyomtoa Rasmus Højlund ulisikia uwanja ulivyoibuka unazomea, kwa nini Rasmus Højlund tunamtoa wakati ni mtu ambaye anaisumbua zaidi safu ya uzuiaji ya Manchester City na anaingiza watu wa kawaida. Lakini Rashford ambaye inasemekana ana msimu bora anaachwa, anamaliza mechi. Antony, Eriksen anamaliza mechi dhidi ya Manchester City ambaye kiwanjani yani alipotea, yani kuanzia mechi inaanza mpaka inaisha amepotea na anaanza kumaliza mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona sawa hajatengeneza structure, lakini kuna matatizo yale ya squad selection ambayo options.
pengine ni option. Yeah.
Anaweza akamvuta Mount pale, Bruno akasogea juu. Unajua Manchester United ukimchezesha Bruno kwenye flank unapunguza creativity eneo la midfield. Bruno Fernandes ndo creator in chief wa Manchester United kwa zaidi ya misimu mitatu sasa hivi, na ndo mtu ambaye amekuwa akitoa spark katika eneo la midfield. Unapomtoa creator in chief na kumpeleka pembeni ambako unajua he's not at his best akiwa anacheza kule, yani anacheza tu kwa vile inatakiwa kucheza, wakati kuna watu ambao wanaweza akacheza maeneo yao ili tu kumaccommodate Eriksen ambaye kwangu siamini kama ana athleticism ile ambayo alikuwa nayo, ubongo wake ni genius, yani uwezo ukakataa, lakini ile mechi ilikuwa inahitaji watafutaji, yani wadangaji, watu wanaweza enda kudanga katika eneo la midfield kuhakikisha wanaokota ile mipira ambayo ilikuwa inazagaazaga, lakini alienda kuopt kucheza na Benz baada ya kwenda kucheza na wachezaji ambao walikuwa wanaweza kutoa energy ya kutosha. Nafikiri squad selection ilimeangusha, lakini pia muundo bado hajaupata ambao anataka Manchester United icheze.
Okay.
Mimi nadhani anguko kubwa la Manchester United inawezekana watu wengi wasilione sana, lakini Ferguson naye alikuwa ni sehemu ya kuchangia kuanguka kwa Manchester United, kwa sababu kama unakumbuka baada ya Guardiola kuweza kuondoka FC Barcelona alikaa kwa season mbili pasipokuwa na timu, na chaguo lake la kwanza of course United walienda wakamtongoza na wakamwambia kwamba ni swala la muda wewe kuweza kufanyaje, kuweza kupewa timu zaidi. Kwa hiyo alikuwa nje akisubiri ofa ya Manchester United baada ya Sir Alex Ferguson kuweza kutangaza kwamba huu ndo utakuwa msimu wangu wa mwisho kuweza kuachana na nini na klabu, lakini mwishoni akabadilikia akaambia kwamba chaguo sahihi ambaye naona anaweza akavaa hii falsafa ni kocha David Moyes, kitu ambacho nadhani anguko lilianzia pale. Lakini baada ya pale pia, kwa sababu walikuwa wanapata kitu bora, baada ya kuondoka mtu ambaye alikuwa anawapa kitu bora, walokuja wakawa wanaona ni watu ambao hawafiti. Kaenda David Moyes kashindwa kuonyesha kitu ambacho alichokuwa nacho, na nadhani pia kama wangempa muda mzuri zaidi Louis van Gaal, kwa sababu alikuwa tayari kashaanza kuingiza muundo wa timu, timu inatakiwa icheze vipi. Of course inawezekana tusishindane sana kwenye soko la usajili, ila tukianza kuwapandisha vijana, mfano kina Beth,
Juma, unaamini Pep Guardiola angekuwa ni kocha wa Manchester United sasa hivi na vitu vyote vinavyoendelea nje ya uwanja wa Manchester United, Manchester United ingekuwa ina perform vizuri?
Yeah, ingekuwa ina perform vizuri kwa sababu
Umemsikia kauli aliyoitoa Pep Guardiola baada ya mchezo kuisha? Kwa nini unahisi Manchester City inafanya vizuri? Amekwambia ni kwa sababu mimi chairman wangu, yani klabu nzima tunazungumza lugha moja.
Yeah.
Unahisi lugha moja inazungumzwa ndani ya klabu ya Manchester United?
Cha kwanza inategemeana kitu kimoja, kwa sababu ukiangalia ili klabu iweze kuzungumza lugha moja, si ndio? Itategemeana na yeye kocha, unaenda kuweka falsafa gani, una msimamo gani kwenye upande wa timu.
Juma, timu yani club is not about the coach peke yake. Baba wa familia ukiwa kiweruweru, usizanie kama familia yako itakuwa imepoa. Yaani wewe baba ukiwa okay, wewe baba unaenda unalewa, unaenda yani unazunguka huko, yani ni mtu wa ovyo.
Sasa Raymond, kuna kitu kimoja.
Unategemea watoto wako wote watakuwa katika misingi iliyonyooka, hata uwe na mke bora kiasi gani.
Mfano hapo hapo mfano, si ndio? United mpaka anakuja Erik ten Hag, hauamini kwamba ilisajili makocha bora?
Ndio maana nakwambia United sio kwamba tatizo ni kocha. United inaanzia tatizo kuanzia kwenye structure, system nzima ya United mpaka sasa hivi. Na ndio maana unaona watu wanalilia kuwatoa Glazers katika system kwamba okay, inawezekana hawa ni mmoja watu wanaotuharibia vilabu. United ile pale hata umchukue Kocha mkuu awe Ferguson, kocha msaidizi awe Pep Guardiola, Mourinho awe kocha wa viungo au backline, yani uje kumchukua Louis van Gaal awe kocha wa viungo, United haitoboi.
Kuna shida sehemu moja. Klabu kama klabu haisajili quality player, sawa? Kwa sababu ukiangalia mfano, inawezekana msisajili quality player, ila aina ya muundo wa timu ambao mtakao kuwa nao
Pogba sio quality player.
Sasa
inawezekana ikawa ni bora zaidi.
Ngoja, Pogba sio quality player.
Tunazungumzia kwa kipindi hichi cha Erik ten Hag, si ndio? Kwa sababu leo hii tukisema tuchukue mchezaji mmoja mmoja kati ya wachezaji wa Manchester United na wachezaji wa Arsenal, United wana quality player.
Sasa Juma, hilo ni tatizo la kocha, hilo ni tatizo la kocha kuto kusajili quality player. Kocha anakwambia okay, mimi namtaka fulani, nyie mnaenda okay, mnaleta option ya tatu.
mimi nataka huyu
Hilo ni tatizo la kocha.
option ya tatu.
Inategemeana kwa wachezaji gani ambao kawataka.
Unahisi Manchester United yani katika dirisha ya usajili wakati inapita hivi, nani Eric alisema jamani, mimi kwa sasa hivi nileteni Reguilon.
Inawezekana alisuggest.
No, mtu wa kwanza alikuwa Cucurella. Mtu wa kwanza alikuwa Cucurella, lakini United tumeshindwana, sijui tunatafuta mbadala.
Baada ya hapo
Reguilon ambaye hajacheza Tottenham almost kwa miezi zaidi ya 6, ndio United inaenda kukamilisha transfer yake ya loan. Sofyan Amrabat anasajiliwa kwa loan.
Lakini kocha unapopeleka
Usajili kocha yeye anachotakiwa kusema, anachokifanya ni kwamba okay, mimi namhitaji fulani na fulani, analeta bajeti yake, jamani hawa ndo naowataka. Klabu ndo inaenda kuhangaika kuwaleta hao wachezaji. Wanasema okay, yule hatujampata. Kwa nini hamjampata? Sababu wanazo wenyewe. Lakini wachezaji wengi ambao wamekuwa wamesajiliwa na United kwa sasa hivi sio chaguo la kwanza la walimu ambao wamekuwa wakiwahitaji.
Au Glazers ndo alikuwepo kipindi cha Ferguson pia.
Na hilo tatizo sio, na hilo kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Brian Gill. Yule ndo alikuwa mbeba maono wa timu. Yule ndo alikuwa anaamua, yule ndo alikuwa na yeye na Ferguson ndo alikuwa ana detect tempo yote ya dirisha la usajili.
Issue ni kwamba yamebadilika tu, kimebadilika kitu kimoja kwamba kipindi cha Ferguson yeye ndo alikuwa msemaji wa mwisho, si ndio? Lakini kwa sasa hivi chochote kocha yote ambaye anaenda pale Manchester United anaamuliwa cha kufanyaje, cha kufanya. Lakini inawezekana ukawa unaamuliwa cha kufanya bado timu inapata matokeo.
Sasa hapo tatizo inakuwaje kocha?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Yaani wewe
Yaani kama wewe una mahitaji ambayo unayataka ili uweze kufanya vizuri haupatiwi, unakuwaje, unawezaje kufanya
Yeah.
unapataje
vizuri?
Lakini hiyo issue sio kwa upande tu wa Manchester United.
matokeo? Guardiola akisema leo anamtaka Messi, na Guardiola atapatiwa Messi.
Alimtaka Ronaldo pia.
Cristiano Ronaldo ni simu tu ya fegi, lakini Ronaldo yeye mwenyewe alikuwa willingly kwenda kucheza chini ya Pep Guardiola.
Ilikuwaje? Si ilishindikana lakini.
Ni mchezaji ndo ameshindikana, sio kwamba klabu imeshindwa kwenda kumsajili.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Cha
Manchester City haijashindwa kumsajili Ronaldo.
mwisho kwenye issue,
Ronaldo ameshindwa kwenda United kwa sababu ya simu ya Ferguson.
umesikia Justa? Kwenye issue kwamba kocha unataka chaguo namba A B, klabu ikashindwa, sio Manchester United. Tumeona pia Chelsea kipindi cha Antonio Conte alikuwa analalamika. Alimtaka mchezaji na akuletewa.
Baada ya hapo alikuwa na perform.
Jurgen Klopp pia kwa upande wa Liverpool naye alikuwa analalamika, wachezaji wengi ambao walikuwa wanataka.
Alikuwa na perform.
Mwisho wa siku sasa inabidi tukuone msimamo wa mwalimu. Kama unaona klabu haitekelezi kile ambacho unachokitaka, unaweza ukaachia ngazi, kwa sababu cha msingi lazima uweze kufanyaje, kuweza kuangalia misingi yako na misimamo.
Kuachia ngazi, unajua mikakati ya kuvunja mkataba ni kocha, mimi najiuzuru.
Kila kitu mnakuwa mmeelewana, kwa sababu Ten Hag sio kocha pekee.
Kwamba mnaelewana kwamba msipofuata nalotaka mimi nitakuja kujiuzuru.
Ten Hag United sio kocha pekee, ni manager. Ina maana kwamba ana manage kila kitu ambacho kilichopo.
Juma, tukubaliane kutokukubaliana kwamba klabu ya Manchester United tatizo, yani kocha sio tatizo peke yake. Klabu ya Manchester United alizungumza Ralf Rangnick kwamba inahitaji upasuaji, yani direct surgery katikati ya kifua mpaka kwenye utosi itengenezwe, na alikwambia inahitaji wachezaji zaidi ya 12, lakini pia uongozi pia una shida.
Itengenezwe kila kitu. Bana.
Sawa.
Mwanaspoti leo ameandika Man City kumuuza Phillips kwa faida, lakini vile vile gazeti la Champion wakaandika Jude anasema nina furaha kufunga El Clasico, na Neuer arejea Bayern Munich na rekodi. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunamaliza Sports Media leo hii.
Mwiba huo.
Mimi napatikana Instagram kiandika Justa Julius.
ASAP underscore Imo.
Juma _Shaban 95.
Pia mtatupata kwa PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini endelea kujiunga pia na PMBet kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Tutakutana tena hapa kesho. Ciao.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.